Akizungumza katika kongamano la siku moja la madaktari bingwa wa viungo bandia kutoka Tanzania Bara na Zanzibar, amesema hospitali ya Mnazi Mmoja iko tayari kushirikiana na hospitali binafsi katika kutoa huduma za afya bila ya usumbufu wowote.
Call for is probably should collaborate with Mnazi Mmoja Hospital, work closely together and organize training programs for our local surgeons. For our local surgeons, these people should be trained. I think that is all I can say for today. I thank you very much for your attention.
Mkurugenzi mtendaji wa Tasakhta Global Hospital, Taufik Turki, amesema wameanza kutoa huduma za upasuaji wa viungo bandia ambapo inatumia wataalam kutoka nchini India.
Hivyo zile cost namna gani tunaweza kureduce na zinaweza kufanyika hapa. Sasa leo cost ile ile unaambiwa milioni 16 ambayo ni 7,500, unafanywa facility zile zile ambao kule ukipiga mahesabu yote mpaka mtu unaenda naye kila kitu unaweza kufika mpaka 12,000. Kwa hivyo ile facility unaipata kwanza uko nyumbani, baada ya muda pia unaambiwa uende tena baada ya muda fulani, baada ya miezi 3 au miezi 6 unaambiwa rudi tena uende kutizama. Kwa hivyo kuna cost tena ya transport ambayo sasa hivi kwa uko hapa hapa kwa Tanzania, basi unakuja zako unatizama unarudi zako nyumbani.
Naye Profesa Samuel Mungi kutoka hospitali Muhimbili amesifu juhudi za kuanzishwa huduma hizo, kwani kumekuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa wanaohitaji viungo bandia hasa mkoa wa Dar es Salaam kutokana na ajali.
Kabisa, ukiangalia operation kama za kiungo bandia, bei waliotoa hapa ni bei ambayo tunatoa Dar es Salaam pia, na ni bei ambayo inaweza kulingana ya India kwa bei ya operation. Lakini kumbuka operation sio kufanya operation tu. Kwenda India kuna safari, kuna msaidizi, kuna mahali pa kukaa msaidizi, alafu kuna kile kusubiria mpaka mgonjwa ameshafanyiwa. Kwa hiyo yote ni gharama ya ziada. Kwa gharama tu hapa, gharama waliotoa ya kufanya kiungo bandia ni bei nafuu au bei ambayo inalingana na tunatoa Dar es Salaam.
Mimi Mwanakheri Maulid, ZBC.